Kila mara mbili kwa wiki Robert Kiprop hufunga safari kuelekea hospitali ili kusafisha figo yake katika hospitali ya Moi jijini Eldoret. Sio maradhi aliyojaliwa nayo, bali alipokuwa na miaka 20, Robert alimpa nduguye figo yake moja baada ya kuugua kwa muda mrefu, lakini safari ya nduguye ikawa fupi na baadaye kuaga dunia mwaka 1994.
Nikakubali kwa hiari yangu ya kwamba lazima tuone kwamba ndugu yangu anapata uhai. Tukafanyiwa counseling, tukaanza kazi ya kufanya test kama hiyo kidney hiyo damu na nini na nini yote itakuwa compatible, ikakuwa kwamba itakuwa vizuri.
Mkarimu za community. Amesaidia watu wengi.
Maradhi hayo yakawa kama jinamizi, huku babake akilemezwa na maradhi hayo hayo yaliyomwangamiza kakake, kuongeza idadi ya watu Robert aliyopoteza kwenye maisha yake kwenye mikono ya maradhi hayo.
Wakati mrefu ukishatoka umeenda dialysis na unachoka, baada ya hiyo unakuja keti nyumbani ufanye kazi yote, huwezi kuweza kufanya kazi ya kuleta manufaa ya kipesa ama hauna nguvu ya kufanya kazi.
Ni ugonjwa uliogharimu familia yake, kando na kumfanya abadilishe mienendo yake ya kula. Endapo ukarimu wake ndio kisingizio chake cha kupata ugonjwa huo, Robert pamoja na mkewe na wanawe wawili wana imani kuwa serikali itawazingatia wagonjwa kama yeye. Said Swale, KTN Leo, Jumapili.